Bariki. Sorry about that. Pole sana. Nasema Mungu abariki nyote ambao mmekuwa mkitutazama na ambao mmeungana nasi katika ibada hizi. We really thank God and we bless God for your lives. Naamini kwamba maisha yako inakwenda kuwa bora kupitia ibada hizi ambazo tumekuwa nazo. Moyoni mwangu ninaomba kwamba Mungu ambaye umekuwa ukimsikiliza kutoka kwa madhabahu haya aweze kufanya kitu kwako ambacho kitaweka alama, iwe utakuwa unakumbuka ya kwamba ni siku ile nilianza kusikiliza ujumbe huu, Mungu alibadilisha maisha yangu. Ninaitwa Pastor Benard, niko hapa Kisumu na niko na mambo ambayo ninakwenda kuzungumzia leo. Today I want to speak about the reality of blessings and curses. The reality of blessings and curses. Kuna mijadala mingi ambayo ipo na watu wanaongea, na mijadala hii inaongewa, wengine wakisema kwamba hakuna laana na wengine pia wakijadili kwamba hakuna kitu kinaitwa baraka. Lakini leo ninataka tuchambue mambo haya. Huenda ikawa sitakuwa na uwezo wa kumaliza leo, lakini nitachagua kwenda na moja katika hizi mbili. Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kinaitwa baraka na kuna kitu kinaitwa laana, na mambo haya mawili yanafanya kazi katika maisha ya watu, na watu wasipojua, because at the end of this teaching nitakuonesha vile baraka zinakuja katika maisha ya watu, na nitakuonesha vile vile watu wanaweza wakaingizwa katika laana. Na baadaye naamini kwamba tutaomba baada ya kujifundisha mambo haya, ili kama umekuwepo chini ya moja wapo ya hizi, especially baraka, ujue vile unaweza ukatunza baraka zako. Lakini kama umekuwa ukioperate chini ya laana, vile vile ujue namna ya vile unaweza ukajitoa katika laana. Lakini ukweli ni kwamba mambo haya mawili yako katika maisha. Kuna watu wanafanya kazi chini ya baraka na kuna watu wanafanya kazi chini ya laana. I believe according to the word of God ya kwamba these are the only two forces ambazo zinafanya kazi katika maisha ya watu. It is either umebarikiwa ama unafanya kazi ukiwa chini ya laana. Ukisoma maandiko kitabu cha Deuteronomy chapter number 30 verse number 19, napenda kuback up neno lile ninasema kupitia maandiko. Deuteronomy chapter number 30 verse number 19 inaelezea waziwazi. Mungu akiongea anasema, I call to heaven and earth to record this day against you that I have set before you, anasema life and death, blessing and cursing. Therefore, anasema choose life that both you and your seed may live. Sasa hii ni wazi kwamba kuna mambo haya mawili ambayo yanafanya kazi katika maisha yetu kila siku. Mungu anasema ya kwamba nazishuhudiza mbingu iwe shahidi leo, mbingu na ardhi, ya kwamba nimeweka mbele yako mambo mawili. Anasema mbele yako kuna uzima na kuna mauti, life and death, mambo hayo. Na anasema vile vile katika maisha ya kwamba kuna laana na kuna baraka. Kwa hivyo mambo haya mawili yako katika maisha yetu, na haijalishi background yako ya maisha, haijalishi kule ambako unaweza ukawa umetoka, kuna umuhimu wa wewe kujua ya kwamba kuna anga ya baraka na kuna anga ya laana, na si mambo ya kubuniwa, si mambo ya watu wanaosema hapana. Mungu mwenyewe mahali tumesoma ameweka clear ya kwamba kuna mambo hayo mawili yanafanya kazi. Kitu ambacho ninaomba Ambapo ndio sababu ya mafundisho haya ni kwamba uwe na a clear understanding. Wakati unapoongea kuhusu baraka, uwe na a clear understanding ya kwamba baraka ni nini. Na wakati unaposikia mambo ya laana, uwe na clear understanding ya kwamba laana ni nini. Kwa sababu mambo haya mawili, kuna mambo yatasababishwa ama yataleta kwa maisha yako. Kuna matokeo ya mtu akiwa amebarikiwa na kuna matokeo ya mtu akiwa chini ya laana. Kuna matokeo ya mambo haya mawili. And most of the times, kwa sababu watu hawajui, unaweza ukaishi maisha ya laana na usijue, na vile vile unaweza ukawa na opportunity ya baraka na usijue baraka zinakujaje katika maisha ya watu. Nataka ujue ya kwamba umuhimu wa kuelewa hiyo ni kwamba mambo haya yote yanaendanga transgenerational. Kama umebarikiwa, unaweza ukakula baraka na baraka zako zikaenda mpaka kwenye vizazi na vizazi vyako. Ni kitu ambacho kinaweza toka kwa mtu na kikaenda kwa vizazi. Na vile vile kama mtu ako chini ya laana, inaweza ikatoka kwa mtu mmoja na ikaenda kwa vizazi na vizazi. Na kwa hivyo mtu anaweza akawachia watu wake laana. Anaweza akaileta kwa family na akawachia watu wengine. Na vile vile mtu anaweza akaleta baraka na akawachia watu wengine ambao wanakuja nyuma yake. Na tukisoma maandiko, maandiko inatuonesha vile ambavyo laana huja na vile ambavyo baraka huja. Genesis chapter number 1, verse number 28. Naweka tu foundation ndio tuingie ndani. Genesis chapter number 1 verse number 28. Inasema hivi, and God blessed them. Mungu akawabariki. Nataka uone kwamba baraka ziko. Mungu ndiye wa kwanza wa kutufahamisha ya kwamba kuna kitu kinaitwa baraka. Na vile vile ukisoma maandiko utagundua Mungu ndiye wa kwanza vile vile wa kutuonesha kwamba mtu anaweza akawa chini ya laana. Maana maandiko yanasema alilaani ardhi. Wakati Adam na Eve walikosea, Mungu aliweka laana kwa ardhi. Akasema ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. It is God who showed us that these two things are at work every day in our lives. Hapa maandiko yanasema and God blessed them. Aliwabariki vipi? Maandiko yanasema he said unto them. Baraka zinakuja kwa maneno yanayozungumzwa. Mungu aliwabariki, hakuwapatia pesa, hakuwapatia kitu kingine. Maandiko yanasema aliwabariki kwa kusema, akawaambia hivi, akawaambia kwamba be fruitful and multiply, replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and every living thing that moveth on the earth. Kwa hivyo Mungu aliwabariki, na source ya baraka ilikuwa ni maneno aliyasema kwa maisha yao. Akasema na muongezeke, akasema na mupanuke, muwe na utawala juu ya vitu vyote vilivyo chini ya ardhi, vilivyo kwenye maji. So blessings and by extension curses ni maneno ambayo yako charged na spiritual ability, uwezo wa kiroho. Na maneno haya yana uwezo kushape maisha ya mtu. Ni maneno yanayoongewa ambayo ni charged, ziko charged na spiritual power, ziko na uwezo wa kiroho wa kubadilisha maisha na kuelekeza maisha ya mtu. Wakati Mungu alipoongea, baraka ziliachiliwa hivyo. Akasema nimewabariki, na akasemaje? Muzae, mukaongezeke, mukajaze ulimwengu. So blessings and curses are words. Ni maneno ambayo they have impact on people's lives na zinaweza zikadetermine destiny ya maisha yako. Nitakuonesha tu polepole tukienda ni nani ana uwezo wa kufanya hivyo kwa maisha yako. Lakini kwanza nataka uelewe ya kwamba these two things are at work katika maisha ya watu. Vile ninaongea na wewe, it is either umebarikiwa or Unafanya kazi na maisha ambayo iko katika laana. Laana pia ni maneno ambayo ziko empowered, zimepewa uwezo wa kiroho wa kuleta hardship na struggle katika maisha ya mtu. Mtu anaweza akawa kuna uwezo, lakini kuna laana ina oppose. Blessing is what gives men advantage katika maisha. Ni kitu ambacho kinawapatia watu advantage katika maisha yako. Ukisoma Deuteronomy chapter number 28, Mungu amedevote a whole chapter of Deuteronomy chapter number 28. Anaongelea kuhusu baraka na anaongelea kuhusu laana. Anaelezea hapo Deuteronomy chapter number 28 vile ambavyo baraka zinakuja na vile ambavyo laana zinakuja. Lakini leo kwa sababu it's a very wide topic and I want to do justice to this topic, sitaki niipitie juu kwa juu. Leo ninataka kuongelea kuhusu the power of a blessing. Na kesho make a date with me exactly saa 10 kamili nitakuwa ninaongelea kuhusu mambo ya laana na vile unaweza ukashinda laana. Lakini leo ninataka kuanza kuongelea mambo ya baraka, vile baraka inakuja na vile ambavyo unaweza ukajiposition kwa ajili ya kubarikiwa, kwa sababu nimekuelezea ya kwamba it is only these two forces that are at work in life. Either umebarikiwa ama vile ninavyoongea, aina ya mambo unaona kwa maisha yako inaweza ikawa ni message. Nisikilize mtumishi wa Mungu, na hii ni muhimu sana. Your life and the events of your life is a message. Kuna mambo utaona kwa maisha yako yatakupatia ujumbe, itakuelezea vile mambo yalivyo katika ulimwengu wako wa kiroho. Kuna mambo ukiona itakuonesha kwamba kuna shida mahali. Wacha niguze kidogo. Wakati Mungu alipokuwa ameongea kuhusu Kain, Kain aliua ndugu yake Habili. Na Kain alipoua Habili, Mungu akaja. Ujue Mungu kwanza alianza kumwambia alipoona moyo wake vile unakaa, akapuuza. Lakini baada ya kuua Habili ndugu yake, the Bible says Mungu alipokuja kamwambia, nimesikia damu, sauti ya damu ya ndugu yako ikinililia mchangani. And wakati Mungu alipomalizana naye akamwambia, wewe utakuwa mtoro. Utakuwa mtoro, mtu wa kutangatanga. Kaini aliappeal kwa Mungu. You can make an appeal. Hata hivi ninavyoongea. Wakati laana iliachiliwa kwake ya kutangatanga, he made an appeal kwa Mungu akasema, hii adhabu umenipatia ni kali sana. Mungu si unipunguzie. Basi Mungu akasema, maana Mungu alikuwa amemwambia yeyote atakaye kuona atakuua. Kaini anasema yeyote atakaye niona ataniua. Now listen to this. Shida haikuwa kwa nini watu, haikuwa kuuliwa kwake. Shida haikuwa ni kwa nini watu wanataka, kwa nini alikuwa mtu akimwona anamuua. Shida ilikuwa ni kwamba ni nini hiyo ilikuwa inasababisha mtu akimwona anataka kumuua? Ni kwa sababu kulikuwa na laana kwa maisha yake. The problem is not what is going on in your life. Shida si kwamba hujapata, hujaendelea, hujaolewa. Shida si kwamba umekataliwa, hakuna mahali unapokelewa. Shida ni kwamba ni nini hiyo inafanya usikubalike? Ni nini hiyo inafanya mtu akikuona anakuchukia? Ni kitu gani hiyo kina attract hiyo shida katika maisha yako? These two forces ninazoongea leo, they have the ability to attract things katika maisha yako. Laana ikiwa kwako ina attract shida, ina attract matatizo, ina attract ugumu katika maisha yako. Nayo baraka ikiwa kwako ina attract vitu fulani katika maisha yako. So the problem is not vile mambo inavyokaa. The problem is what is it that is causing hiyo unayoona kwa maisha yako. Na ndio nikasema maisha yako is a statement. Itakuonesha mahali umefika katika ulimwengu wa kiroho. Inakuonesha, is a sign. Vitu vile vinakuja kwa maisha yako is a statement ya kwamba kuna kitu kinaviattract katika maisha yako. So leo as we study this, nataka niongelee kuhusu the power of a blessing. Is it true kwamba watu wanabarikiwa? Na kama ni kweli watu wanabarikiwa, baraka hii inafanya nini kwa maisha yao?
How can blessings change your life? Na channel gani unaweza ukafanya? Maana ninajua unatamani na unataka kubarikiwa. Hata mimi hivi kuna mambo bado natamani kwa maisha yangu. That is why nimeweka study, nikawa na study baraka. Ni nini hii baraka? Na kwa nini Mungu aliongea kuhusu hizi akisema nitakubariki? Basi hii baraka ni nini na inafanya nini kwa maisha yetu? Nimekuambia ya kwamba it is a real thing, ya kwamba mtu anaweza akabarikiwa. It is a real thing ya kwamba mtu anaweza akanenewa maneno na hayo maneno yakampatia advantage katika maisha. Maisha haya kuna mambo utayafanyia kazi, lakini kuna mambo Mungu alikusudia usiyafanyie kazi. They are products of the blessings. The Bible says the blessings of the Lord, it is what maketh a man rich. Proverbs chapter number 10 verse number 22. Wacha nisome hiyo. Kuna mambo utafanyia kazi, lakini kuna mambo ni matokeo ya baraka. Ikiwa juu ya maisha yako ina attract hiyo vitu ama vitu vile unavyohitaji. So God ordained that you should not work for everything. Si kila kitu utafanyia kazi. Kuna watu wako na nyumba kwa sababu walijenga na ni mzuri. Kuna watu wana magari kwa sababu hiyo magari walisave wakaenda wakanunua. It is good. Lakini kuna watu wako na magari kwa sababu walibarikiwa. Kuna watu wako na manyumba kwa sababu kuna mtu aliwabariki na nyumba. Kuna watu wako na pesa kwa sababu mtu aliwabariki na pesa. So katika maisha kuna kitu kinachokupatia advantage. It is not everything you sweat for. No, God is a blesser. Mungu hubariki watu. Anawabariki. Anaweza akasababisha baraka zikuje kwa maisha yako. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni impact ya baraka. Biblia inasema hivi, Proverbs chapter number 10 verse number 22. Ni kitu kinachotoka kwa Mungu ndicho kinachokupatia uwezo wa kufaulu. Yeah, spiritually kuna mambo Mungu akiweka kwako, hiyo ndiyo inakupatia uwezo wa kufaulu. I know you have read Ecclesiastes number 9, 21, 22. Inasema the race is not for the swift, nor the battle for the strong, nor yet bread for the wise. Kuna mambo ambayo si hekima, ni baraka za Mungu. Inasema hivi Proverbs 10 verse number 22. Kile kinachowafanya watu wabarikiwe waendelee ni baraka za Mungu. Inasema the blessing of the Lord, it maketh rich and addeth no sorrow with it. It is the blessing, ni baraka za Mungu zikija kwako huwa ndio zinatajirisha mtu. When somebody is poor, kuna mambo mengi inachangia poverty. Lakini one of the things ambazo inafanya mtu anakuwa poor ni kwa sababu hakuna baraka katika maisha yake. Lack of a blessing. Ni baraka za Mungu huinua watu, inawafanya watu kuwa matajiri. I will show you from the word of God why you need a blessing. Lakini ngoja tuone the power of a blessing. Wacha nisome Numbers chapter number 23 verse number 14. Numbers chapter number 23. Nisome verse number 14. Maandiko inasema hivi: And he brought him into the field of Zophim, to the top of Pisgah, and built 7 altars, and offered a bullock and a ram on every altar. And he said unto Balak, Stand here by the burnt offering while I meet the Lord yonder. The Lord met Balaam, put a word in his mouth, and said, Go again unto Balak and say thus. And when he came to him, behold, he stood by the burnt offering, and the princes of Moab with him. And Balak said unto him, What has the Lord said? He took up his parable and said, Rise up, Balak, and hear, hearken unto me, thou son of Zippor. God is not a man that he should lie, neither the son of a man that he should repent. Has he said, and shall he not do it? Or has he spoken, shall not he make it good? Behold, I have received commandment to bless, and he has blessed, and I cannot reverse it.
Ni wakati ambapo mfalme wa Moabu anaitwa Balak alipoona wana wa Israeli wanakaribia maeneo yake, walikuwa mahali tambarare wamekaa. Mungu alikuwa na wana wa Israeli and wherever they went, maandiko yanasema Mungu aliwapatia ushindi, na habari ilikuwa imesafiri ikatembea ya kwamba hawa watu si watu wa kawaida. This is what happens when you partner with God. Wakati Mungu anakuwa ngao yako, wakati Mungu anakuwa mahali pako pa kutegemea, Mungu, you see, it is one thing to be a partner with men, but it's a totally different thing to partner with God. Huwezi kuwa na Mungu katika maisha yako na uwe mtu wa kushindwa. Maandiko yanasema nay, in all things we are conquerors and more than conquerors. Ushindi wetu hutokana na Mungu. Wakati Mungu alikuwa katikati yao, nations were shaken, mataifa yalitishika, yaliogopa, yalibabaika kwa sababu yao, because walijua the God in their midst is a mighty man, ni Mungu wa vita. So Balak alipoona akaogopa na akatumana watu kwa mtu huyu anaitwa Balaam. Balaam was a soothsayer or a prophet ambaye maandiko yanasema alikuwa na ability spiritually, walimjua akilaani mtu analaaniwa, akibariki mtu anabarikiwa. And Balak understood ya kwamba these powers are at work, so akawaita kwa sababu ya kuweka laana kwa anga yao. But I want to show you the power of a blessing. Wakati mtu anafanya kazi chini ya baraka za Mungu, baraka za Mungu zina uwezo wa kushinda uovu ambao unaelekezwa kinyume na maisha yako. Balaam na Balak waliconnive wakajenga madhabahu. Nimeishi nikiwaambia watu kuna levels nyingi ya vita. Nisikilize hapa. Kuna level nyingi za vita, na mpaka uelewe level zile ambazo unapigana nazo. Level ya kwanza ya vita ni level ya vita vya maneno. Kuna watu wanapigana na maneno, kwenda kwenda hivi, we bure. Wanapigana hiyo level, na ikiisha hiyo maneno yao haina kitu, imeisha. Kuna level ya pili ya vita ambayo ni physical, ambao ni mtu anakupiga makofi, unampiga makofi, unachukua panga unakata mtu. Hiyo ni level nyingine. Kuna level ya tatu ya vita ambayo ni psychological. Wakati mtu hakutaki na hakuambii, lakini action zake psychologically unajua huyu mtu anajaribu kunitumia ujumbe ya kwamba hanipendi. Kama vile Laban na Jacob. Laban anawaambia wake zake, nimeona sura ya baba yenu, haniambii kitu, lakini sura yake nimeona haniangalii vizuri. It was just psychological. Kuna mtu hakutaki na hakuambii, lakini action zake inakuonesha huyu mtu hanipendi. Mume wako hakuli chakula kwako na hakuambii. Ukimuuliza kwani shida iko wapi, anasema sina shida. Unampigia simu hashiki, unamuuliza anasema hapana, hakuna. Psychological is a level ya vita. Na kuna vita ya nne. Hapa ndipo mahali waokovu watumishi wa Mungu wengi wanabakia. Ni vita ambavyo ni vita vya maombi, warfare prayers. Waokovu wengi wanabakingi hapo. Ni vita vya I bind, I destroy. It is provided for in the word of God in the book of Matthew 18:18. Kuna vitu Mungu amekuruhusu kufunga na kuna vitu ambavyo Mungu ameshakupatia funguo hata kufungia. It is warfare prayers, ni vita vya maombi na wengi hubaki hapo. Lakini leo nataka nikuoneshe the highest level ya vita ni vita vya madhabahu. Ukiona madhabahu imeinuliwa, mtu amekuja amechinja ng'ombe, mtu amekuja ametoa sadaka na anasema hii kazi ninataka. Mtu amekuja ametoa sadaka, ameinua madhabahu, ujue vita vimeinuliwa to a higher level. That is the highest level. Whenever an altar is involved in the battles of life, ujue mambo imechange. Hapo vita imeinuliwa to the level of deities. Sina muda wa kuelezea, but utakutana na watu katika Biblia wakati walikuwa na vita. For example, Wakati David anakabiliwa na tauni, there was a plague. Haikuwa vita ya maombi. No, it was a battle of an altar. Arauna alienda kwa uwanja wa Arauna, maana nabii alimwambia hii vita hutaishinda na maombi. Akamwambia enda kwa kiwanja Arauna, inua madhabahu hapo na kisha uweke ng'ombe. There was no prayer, it was just an altar. Na mambo ikaisha. You know about Gideon. Gideon, Mungu alimwambia there has to be another realm. Ukiona mtu amegharamika na amesema hii sitapigana peke yangu, naenda kwa nyumba ya Mungu na nampelekea hii mambo na asimamishe kwa madhabahu dhabihu. That is where most Christians tunapotezanga vita. Kwa nini tunapoteza vita? Kwa sababu wakati vita imekuwa elevated, hatujui, tunabaki kwa realm ya maombi, na kuna vitu prayer can solve, lakini vita ikipanda kwa anga ya madhabahu, you see, Balaam alijua hawa wana wa Israeli siwezi pigana nao hivi hivi na maneno, naomba nafunga, hapana. Alihitaji madhabahu, altars. Akasimamisha madhabahu saba. It was not an ordinary battle. Vita ambayo ina madhabahu saba na ng'ombe saba kila madhabahu na kondoo, that was not an ordinary battle. But I want to tell you, because of the power of a blessing, hawa wana wa Israeli wakitoka Misri, I want to show you something. Kwa nini hawakuwa na uwezo wa kulaaniwa? There was a blessing over them. Lakini apart from that, wakitoka Misri, there was a sacrifice that was speaking on their behalf. Ukumbuke walichinja kondoo kila nyumba. There was a sacrifice. Walipotoka walitoka na dhabihu, walichinja. So there was a speaking blood that was speaking over their lives. Maandiko inaongea inasema the blood of Jesus is speaking better things than the blood of goats and bulls. Sasa kuna damu ilikuwa inaongea juu yao, so that walipochinja yao saba kulikuwa na counter in the spiritual realm. Lakini sikiliza hii, Balaam alijaribu madhabahu ya kwanza, madhabahu ya pili, ya tatu, ya nne. He came to a conclusion, akasema siwezi kuwalaani hawa watu, nimejaribu, nimeingia kwa anga yao, nimejaribu, lakini anasema nimegundua watu hawa hawawezi kulaaniwa. Kwa sababu gani? They are blessed, wamebarikiwa na Mungu. Sasa mimi sina kitu naweza fanya juu yao. This is the power of a blessing. Wakati baraka za Mungu ziko juu yako, kuna mambo ambayo haiwezi ikaingia kwa maisha yako, because God watches over the blessed. God watches over his people. Hey, ngoja nikusomee mstari ingine hapa, na ni Genesis chapter number my God. Genesis chapter number, is it chapter number 32? Can I find it? Thank you, Holy Spirit. I hope you are being blessed. Natumai unabarikiwa hapo ulipo, na naamini ya kwamba Mungu amekusaidia. Thank you. Naamini unapata kitu kama tuko na wewe pamoja. There is power in a blessing. Nasoma Genesis chapter number 32 verse number 24. Inasema hivi, and Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. When he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint. And he wrestled with him. And he said, let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. And he said unto him, what is your name? He said, Jacob. And he said, thy name shall be called no more Jacob, but Israel, for as a prince hast thou power with God and with men, and thou hast prevailed. Thou hast prevailed. Unajua usiku huu ni usiku ambao Jacob had an opportunity to change his destiny. Because imagine Mungu ameshuka. Na Mungu huyu ameshuka, ako na kila baraka unahitaji kwa maisha yako. Unaweza ukamuomba maisha marefu, unaweza ukamuomba uponyaji, unaweza ukamuomba ushindi.
But listen to this, Jacob had an issue. Ndugu yake anakuja. Anakuja because ndugu yake, you remember the story. Can I take you back a little bit? You remember the story of Jacob and Esau. It was a story and it was a battle about a blessing. Ilikuwa ni vita ya baraka. It is so interesting that men were fighting, ama these two guys were fighting over a blessing. Si gari, si ati shamba, walikuwa wanapigana Mungu au baba yao aweze kubariki maisha yao. Do you know why? They understood ya kwamba what changes a man's life is the blessing. Baba yao alikuwa na ng'ombe, baba yao alikuwa na mambo makubwa makubwa physical. Isaac was a blessed man. Ukisoma Genesis 26 utarealize alibarikiwa, the man began to prosper, he continued prospering until he became very prosperous. Kiwango mfalme Abimelech alimuonea wivu. That is not an ordinary blessing. Lakini hao watoto hawakutafuta ng'ombe kwa baba yao, walitafuta kitu kinaitwa baraka. Blessings can change your life. Baraka ikiingia kwako inaweza ikachange njia zako zote. And sometimes I see people, they are very carnal kwa sababu wanasahau the spiritual things. Kuna mambo ya kiroho yakiingia kwako ndio yanabadilisha maisha yako. Kuna mambo ikiingia kwako inaleta gari, inaleta chakula, inaleta pesa. You remember the man called Elisha? Elisha alipopata opportunity ya maombi, na ujue aliona Elijah akiomba moto inashuka, alijua Elijah ni mtu akiomba, aliomba mvua ikafungwa. So anajua huyu nikiomba chochote ananipatia. Lakini aliomba tu anointing. Because kuna mambo ikiingia kwa maisha yako, they change your life. One of them ni hiyo anointing. Anointing ikiingia kwako, anointing attracts everything unayohitaji. Na vile vile baraka. So the children were fighting for blessing. Walikuwa wanapigania baraka. Natamani ifike mahali kama hapo ambapo watu watatafuta baraka za Mungu kuwa katika maisha yao. Amen. So maandiko yanasema alipoomba usiku, aliomba Mungu aweze kumbariki. That was the thing he required. Alisema tu, bless me, O God. And when he was blessed, maandiko yanasema hivi, his brother alikosa nguvu ya kupigana naye. Wakati alipobarikiwa, ndugu yake hakuwa na uwezo tena kupigana naye. Walipokutana, ndugu yake alikuwa anakuja na hasira, lakini power ya blessing, you can't fight a blessed man. Hapana, ndugu yake alibadilisha mwelekeo. Alikuja na hasira, maana ukumbuke alipokonywa baraka, lakini alipokuja akakutana na mtu amebarikiwa. Baraka zilizokuwa juu ya Yakobo ilibadilisha the whole scenario. I pray as I continue ya kwamba kama kuna kitu Mungu naomba afanye kwako, that the Lord may place his hand upon your life. Mungu aweke mkono wake juu ya maisha yako. Mkono wa Mungu ukija juu yako, whatever you are struggling to receive, whatever you are struggling to get in life, nimekuambia kuna vitu vitakuja kwa maisha yako because blessings has a magnetic power to attract things katika maisha yako. Ni nini inafanya mtu anakupatia pesa? Ni nini inafanya mtu anakupatia kazi? It's a blessing of God. Ni Mungu anachagua kukubariki. Na leo kwa sababu ya muda nataka nikuelezee kwamba men do not bless themselves. No one can bless himself. Hakuna mtu anaweza akajibariki mwenyewe. No. It is important to understand ya kwamba Mungu ndio channel, the original channel source ya baraka. Lakini Mungu pia ako na channels anazotumia kubariki watu. Yeah? Because you cannot bless yourself. Huwezi kujibariki. Unaweza kujitamkia maneno, lakini kuna mambo ambayo ukitaka unahitaji kujua ni nani, ni nini unaweza ukafanya ili uweze kubarikiwa. So there are channels through which God blesses his children. Kuna channel Mungu hutumia kubariki watu wake. Na ndio leo ninataka nikuelezee, ukitaka baraka utafanyaje? Yeah? There are channels. Maana huwezi jibariki. Mungu anisaidie, niko na mambo mengi ya kuongea and Mungu tu anisaidie.
Lakini ukweli ni kwamba anything you have in your life is connected to somebody ambayo ulikutana naye katika maisha yako. The problems you have in your life, you can trace them to somebody. Hizo shida uko nazo, you can trace them to somebody in your life. Na vile vile the good things you have in your life, you can trace them to somebody. God uses channels to bless men. Bwana asifiwe. Now, channel number one ambayo Mungu hutumia kubariki watu. Number one, you can be blessed directly from God. Kuna watu ambao wanaweza wakalilia Mungu. You can be blessed directly from God. Kuna vile Mungu unaweza ukamtafuta na akubariki. Ukisoma Biblia, one of those is a man called Abraham. Abraham was blessed by God. Genesis chapter number 12 verse 13. Tunaona mkono wa Mungu tu kwa maisha ya Abraham. Of course huko mbele utaona mambo mengine, lakini Abraham was blessed by God. Genesis chapter number 12. Na si wengi ambao wamefanyika hivyo, lakini Abraham is one. Inasema hivi, now the Lord God has said unto Abraham, get thee out of thy country, from thy kindred, from thy father's house, and the land that I will show you. I will make thee a great nation. Unaona hiyo inaanzia hapo, lakini haikomei hapo. Verse 3 inasema I will bless thee, nitakubariki na hizo blessings zote ambazo unazoona. Ukisonga verse number 20, is it 24? Verse chapter number 24 of Genesis. And Abraham was old and well stricken in age, and the Lord had blessed Abraham in all things. Mungu alimbariki katika vitu vyote. Maanake ni kwamba all round, family imebarikiwa, watoto wamebarikiwa, mashamba, kila kitu. So you can be blessed directly. God is a source of blessing. Baraka zinaweza zikatoka kwake akichagua kukubariki. Sema apewe huyu, apewe. The next example ni mtu anaitwa Jabez. First Chronicles chapter number 4 verse number 9. Ni mtu aliyezaliwa na mahali yake, circumstances ya kuzaliwa kwake haikuwa mzuri. Mama yake alipitia shida na uchungu, na kwa sababu ya hiyo maandiko yanasema akamuita Jabez. Maana yake ni kwamba yule niliyemzaa kwa uchungu. Na Jabez alianza maisha na deficit. Vile wengine ninaongea na ninyi, umeanza maisha na deficit. Hakuna mtu kwenu unamwangalia ambaye anaweza akakuinua. Ulianza from below zero. Wewe ndio utafute baraka. Wewe ndio uwe founder wa baraka kwa family. That is how Jabez alijikuta. Lakini First Chronicles chapter number 4 verse number 9, he was more honorable than his brethren. His mother called his name Jabez, saying, because I bore him with sorrow. Listen to verse 10. Jabez called on the God of Israel, saying that you would bless me indeed. Unibariki Mungu, unipanulie mipaka yangu, na mkono wako uwe juu yangu. Uniweke mbali na uovu. Maandiko yanasema and God granted him that which he requested. Inamaanisha kwamba Mungu akambariki. So kuna vile unaweza ukatafuta Mungu na ukamwambia Mungu, kwa hii familia hakuna mtu amewahi kuinuka, lakini naomba Mungu kwa baraka zako niinue. And God can bless you. So one channel ni kwamba you can receive directly blessings from God. Another channel ambazo Mungu hutumia kubariki watu ni kitu nimeita parental proclamation. Kuna baraka ambazo zinakaa katika wazazi wako. Hapa ninaongea kuhusu wazazi wale ambao walikuzaa. Ukisoma Ephesians 6:1-3 inasema honor your father and your mother, na kwa sababu ya hiyo honor you will be empowered to be blessed. These are parental blessings. Ni baraka ambazo zimebebwa na wazazi. Wazazi wako waliokuzaa wana uwezo. Natamani wazazi wangejua hii ya kwamba you are custodians of blessings. Unaweza ukaita watoto wako na ukawatamkia baraka, Unaweza ukaita watoto wako. Wewe si baba tu, hapana. Wewe ni kuhani vile vile. Wewe si mama tu, hapana. Unaweza ukabariki watoto wako. Genesis chapter number 27 verse number 1 to 4. Huyu mzee alijua, anaitwa Isaac. Genesis 27 verse number 1 to 4. And it came to pass that when Isaac was old, his eyes were dim, so that he could not see. He called Esau his eldest son, said unto him, My son. And he said unto him, Behold, here I am. He said, Behold, now I am old, I know not the day of my death. Now, therefore, take, I pray thee, thy weapons, thy quiver, thy bow. Go out into the field. Take me some venison, make me a savory meat, such as I love. Bring it to me, that I may eat, that my soul may bless thee before I die. Kuna kitu kinaitwa parental blessings. Parents are channels of blessing. Nataka ujue hiyo. Wakati Isaac alipokuwa mzee, alielewa hii ninakuambia ya kwamba ana uwezo wa kubariki watoto wake. Akawaita watoto wake Jacob na Esau. Alipowaita Jacob na Esau, aliita Esau samahani, akamwambia enda utafute kitu uniletee nikule, na kisha baadaye nikubariki, nikutamkie mema. So kuna parental blessings. Kuna masaa unahitaji baraka kutoka kwa wazazi wako. Unanuanunulia kitu, unaenda kwao nyumbani. Usikae mjini na wazazi wako waliokusomesha, waliosumbuka na wewe. Sometimes I remember niliombea mtu juzi, mtoto wake alikuwa na attack, akawa katika hospitali usiku, convulsion. Hajawahi kuona hiyo. Mtoto alikauka akatoa povu, na nilikuwa nimefunga nikiwa maombi, nimefunga simu, ni mshirika wa hapa, hajawahi ona hiyo kitu. Mimi nimepitia hiyo. I've seen in my life watoto wangu na hizo mambo. So nilipofika hospitalini akawa ananielezea experience hiyo, akaniambia kumbe mtu akisahau wazazi wake automatically anaingia kwa laana. Kwa nini? Kwa sababu aliona vile alisumbuka, alikimbizana na mtoto, wakati huo mtoto sasa amefunguka. There are parental blessings. Wazazi wako wamebeba baraka. No matter who they are, no matter where they are, wana kitu wakikutamkia unaweza ukaiona kwa maisha yako. Isaac alibariki nani? Alibariki, of course aliita Esau, lakini akabariki na Jacob. Vile vile Jacob naye akabariki Joseph, akabariki Yusufu. Aliita Yusufu, aliita watoto wake Ephraim na Manase, akawabariki hao watoto. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu hubariki watu. Genesis 48:15. Aliita Ephraim na akaita Manase, akawekelea mkono na akasema mambo ya baraka juu yao. So your parents are channels of blessing. Ya tatu ambayo nitaongelea leo ni kitu kinaitwa priestly or prophetic blessings. Kuna baraka ambazo Mungu, you see, the main source ya baraka ni Mungu, lakini Mungu amedelegate baraka zake kupitia vyombo hivi na kuelezea. Na chombo hiki cha tatu ni chombo cha makuhani. When priests speak over your life, kuna mambo yanafanyika. Isaiah 44 verse number 26. Isaiah chapter number 44 verse number 26. Mungu huthibitisha neno la watumishi wake. Wanaposema ubarikiwe, wanaposema Mungu akutende mema. Isaiah 44 verse number 26 inasema hivi, inasema ya kwamba that confirmeth the word of his servants and performeth the counsel of his messengers, that says to Jerusalem, thou shalt be inhabited, and to the cities of Judah you shall be built. I will raise up the decayed places thereof. There are priestly and prophetic blessings. Wakati unapoenda kanisani kule unaenda na unasimama na kazi ya Mungu na una support mtumishi wa Mungu, Yale maneno tunayoongelea kwa watu si maneno tu. No, maandiko yanasema it is what the priest say that God confirms. Wacha nikupe mfano kidogo. Kuna mwanamke kwa Biblia alikuwa anaitwa Ana. Ana alikuwa anaendaga Shilo kila mwaka kuomba, mwaka kwa mwaka, lakini alikuwa anarudi bure. Akirudi hana muujiza. Na nikawa ninafuatilia Ana kwa sababu nashindwa, kwani Shilo ndio ilikuwa na shida. Nikagundua hakukuwa na shida Shilo, wala hakukuwa na shida kwa pasta wa Shilo, ingawa miaka yake na macho yake ilianza kuzimia. Lakini nikagundua problem ya Ana. Ana alikuwa anaenda Shilo anaomba na anarudi na hana shughuli na kuhani. She used to go and pray and come back. Anaomba, anatoa sadaka na anaenda. Lakini hakujua ni kuhani ndiye amebeba baraka. So siku hii ndio mambo yafanyike kwake. Alienda Shilo na akiomba, pastor akamwangalia akasema, kwani leo kuna nini unaomba hivi? Akamwambia pastor, mimi sijalewa, ni uchungu niko nayo, sina mtoto. Siku hiyo ndio pastor alijua, maana amekuwa akienda, pastor anafikiria watoto wa Penina ni wake. Unaona? Lakini siku hii ndio pastor akajua, kwani hujawahi pata mtoto? Haujawahi niambia? Mimi naonanga unakuja unaomba na unaenda. Lakini kwa sababu umeniambia, I'm paraphrasing, akamwambia, oh, enda na mwakani Mungu akujalie, akupe haja ya moyo wako. That was the game changer. Siku hiyo kuhani alipoongea, Ana hakurudi tena kwa kulia, alirudi na ushuhuda. Sometimes we go to churches na hatuna ushirika na yule kuhani. Kuna baraka unatafuta kwa kuhani. Kuhani amezibeba hizo baraka, na kile kuhani anaongeanga juu ya maisha yako has the ability kutoa ugumu kwa maisha yako, uchungu kwa maisha yako, hata magonjwa. Si watu wanakuja hapa tunawaombea na magonjwa yanaondoka juu ya maisha yao. It is a channel that you can use. Wakati mambo imekwama kwako, unamwambia pastor, naomba unibariki, naomba utemke neno juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu. That is how you receive priestly blessings. Wacha nisome Judges chapter number 17. Oh, I hope bado niko na muda. Asante kwa ajili ya kuningojea. Judges chapter number 17 verse number 10. This is what the Bible says. Judges 17:10. And Micah said unto him, dwell with me, be unto me a father and a priest, and I will give thee 10 shekels of silver by the year, and a suit of apparel and thy victuals. So the Levite went in. The Levite was content to dwell with the man, and the young man was unto him one of his sons. Micah consecrated the Levite, and the young man became his priest, and was in the house of Micah. Then said Micah, now I know that the Lord will do me good, seeing I have a Levite to my priest. Aliona kuhani mmoja hapo, na walikuwa wanajulikana Levites. Akamwambia, kuja kwangu, naomba uwe kwa nyumba yangu ukae, uwe baba kwangu, number 1, na number 2 uwe kuhani kwangu. Na akasema, nitakupatia mshahara wako, nitakulisha, nitakupatia nguo uvae. Akasema hiyo niwaachie wewe, uwe tu kuhani kwa maisha yangu. Kuhani wako ana uwezo. Akasema sasa ninajua Mungu atanibariki. Kwa nini? Kwa sababu niko na Mlawi kuwa kuhani wa maisha yangu. That is how God blesses men. Na ndivyo Mungu, those are priestly blessings. Deuteronomy 33:1-6. Nakimbizana kwa sababu ya masaa. Deuteronomy 33. Maandiko yanasemaje? 33 verse number 1 to 6. Musa, and this is the blessing where with Moses the man of God blessed the children of Israel before his death. Na hivi ndivyo Mungu Musa alivyowabariki. You see, ukisoma na Numbers chapter number 6, Mungu alimwambia Musa, hivi ndivyo Haruni atakavyowabariki watu wangu. Atawaambia Bwana wabariki, afanye uso wako ung'ae juu yenu. So kuna priestly blessings. Usicheze na maneno kuhani anaongea juu yako. Mungu fuatilia maneno ya watumishi wake. Kila tukisema Mungu akubariki, Tumeleta baraka kwako. Na leo nataka nikuoneshe siri. Every time unapoona baraka, samahani, every time pastor anaposema ubarikiwe, kuna kitu kinaingia kwa kikapu chako. Ubarikiwe, umefanya ubarikiwe, inaingia. Ubarikiwe, inaingia mpaka mahali inafika baraka zimejaa kwako. Now, kama hizi ndio njia za baraka, utafanyaje ndio hizi baraka zitoke kwa hawa watu? Sasa tumejua kuna baraka inatoka kwa Mungu. Sasa tumejua kuna baraka inatoka kwa wazazi wako wale walikuzaa. Sasa tumejua kuna baraka inatoka kwa pasta wako, kuhani, yule kuhani Mungu ameweka juu yako. Sasa utatoaje baraka kwake? Maana unastahili kujua namna ya kutoa hizo baraka kwao. Number one, zile baraka zinazokuja directly kutoka kwa Mungu zinakujanga through the altar of prayer. Ndio Mungu ateremushe baraka zake kwako, lazima ujue madhabahu yako ya maombi ndiyo kile kitakachochochea hiyo baraka. Jabez aliomba, Jacob aliomba, na maombi yao iliprovoke Mungu akarelease baraka katika maisha yao. They honored him by their praise, their prayer. So number one, baraka zinazotoka directly kwa Mungu utazipata number one kupitia maombi. Number two, utazipata kupitia kumuheshimu Mungu. Kumuheshimu. Utamuheshimuje Mungu? Utamuheshimu number one kwa sadaka zako na dhabihu zako. Maandiko inasemaje? Honor the Lord with thy substance. Is it Proverbs chapter number 3 verse number 5? As you pray, number one. Number two, as you honor God. How? By your offerings, by your sacrifices. Can I find Proverbs? Where are you? Proverbs chapter number 3, verse number 5. Oh my God. Proverbs uko wapi? Proverbs chapter number 3. Just a minute. Proverbs chapter number 3. Natumai unabarikiwa. Naamini mara hii utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Natumai useme amen. Sema amen hapo. Proverbs chapter number 3 verse number 5. Inasema hivi verse number 9. Proverbs 3:9. Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. Anasema, so shall thy barns be filled with plenty and the presses shall burst out with new wine. Mheshimu Mungu na sadaka zako na malimbuko yako ya kwanza, ati ndivyo ghala zako zitafurika. Baraka zitakuja kwako when you pray, number one, from God. Number two, when you honor God. Sadaka zako zina uwezo wa kukufungulia mlango na dhabihu zako zina uwezo wa kukufungulia mlango. Amen. Ina uwezo wa kukuguza Mungu. Kaini na Habili ni watu wawili. Mmoja alitoa, anaitwa Habili. Sadaka zikaguza Mungu, akafurahia. Mungu akafurahia, akamimina baraka. Kaini hakutaka kufanya maanani, Mungu alikataa. So it can come by honoring God. Number three, directly from God, unapata by obedience. Obedience. When you meet conditions for blessings, obedience is the price. Obedience is the price. Kuimba kwako, kusifu kwako, kufunga kwako, bila obedience ni bure. Abraham ndiye abarikiwe, chapter number 12 verse 1, Abraham obeyed God. Toka, akatoka. Ukifika verse number 22, huyu mzee alibarikiwa. He was blessed. Tuende namba ya pili. Ukitaka baraka ya wazazi wako, the parental blessings, how do you receive them? Number one, you honor your parents genuinely. Wazazi wako mpaka waheshimu. Honor them genuinely. Yakobo aliipata kwa sababu alipatia baba yake kile baba yake alihitaji. Alimuheshimu. Baba alisema kile inanipendeza moyo, alimpatia. Baadaye baba akasema ubarikiwe. Honor your parents. Wakati mwingine wafanyie mema, do them a shopping, Wewe unasema sina baba, wazazi wangu walikufa. There is somebody that is a father katika maisha yako, katika hiyo lineage yenu. Use him as a father ambao unaweza kumheshimu. Honor him, mfanyie mema. Wakati wanaposema mwanangu ubarikiwe, unaongezewa katika maisha yako baraka. Usiwaache kule nyumbani wanasumbuka. Uko na iPhone 7, simu kubwa, lakini kule wanalala njaa. Si mzuri. Wamefunga simu na rubber band, na wewe uko na laptop na iPhone na TV kubwa. Si mzuri. Make sure you honor them. Wanaposema baraka, unabarikiwa. Number 3, ndio tumalize. How to receive from priestly blessing, how to receive priestly or prophetic blessings. Number 1, you receive the unapopokea yule kuhani. Matthew chapter number 10 verse number 12. Ukitaka pastor kuhani wako abariki maisha yako, Matthew chapter number 10 verse number 12 inasema hivi. Matthew chapter number 10 verse number 12 inasema muheshimu. And when you come, is it Matthew? Oh my God, can I find it? Nime misplace hiyo. Inasema apatiae nabii kikombe cha maji baridi. Honor him, mheshimu yule kuhani. Amini katika huduma yake. Yule kuhani ambaye humwamini hawezi kuwa baraka kwako. Yesu alienda kwao alikolelewa, hawakumheshimu. Mark chapter number 6 verse 4. They did not honor him. Honor him in your heart. Pastor ambaye unaongea kinyume chake, kuhani ambaye unamsengenya, hawezi kukubariki. Honor him, muheshimu. Muheshimu. Kwa moyo wako mpe heshima. Atakuwa na uwezo wa kuingia kwako na kunena baraka. Number 2, wakati unapomtumikia yule kuhani ambaye Mungu amesema juu yako, na una connect na yeye, anakubariki. 2 Kings chapter number 2 verse 1. Kuna huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alimtumikia kuhani wake. Mwisho wake, you see, I sometimes ask myself several questions. Umetoka na mtu Jericho, I mean, Gilgal, mumeenda Bethel, mumeenda Jericho. Because watu wengi wanasema alikuwa na test loyalty yake. That's why anamwambia kaa hapa, anasema sitakaa, kaa hapa. You mean hii yote kumbe ilikuwa ni kwa sababu alitaka kupata baraka kubwa. Kuna mambo ambayo lazima ujifundishe ya kwamba kuna baraka utapata when you serve. Unapotumikia yule kuhani Mungu ameweka kwako, serve him, mtumikie. Kuna watu wananitianga moyo katika maandiko, walikaa na Daudi na walikuwa watu wenye uchungu moyoni, watu wenye madeni, na walikaa na Daudi sana mpaka maisha yao ikabadilika. Wakati maisha yao ilibadilika, siku moja Daudi alikuwa anaongea, anasema natamani kama mtu angeniletea maji ya kisima cha Bethlehemu. Na ujue hiyo maji anatamani iko mahali ambapo ni ngome ya Wafilisti maadui. Sometimes you may think that your pastors, they are demanding so much from you. You may think so. Hata ungejiuliza, kwani pastor, maji mpaka iwe ya Jerusalem? Si maji ni maji tu. Kule Betheli, pastor, unataka to risk maisha yetu. But there are times your service ndio inayofanya Mungu anakubariki. Walienda, hata Daudi hakuwatuma, walisikia tu kuhani wao ana haja. Wakaondoka wakaenda, wakaleta. Andiko inasema David was perplexed. Akasema, you mean mumerisk maisha yenu? Whenever a man of God invests in your life na unakosa kuwa baraka kwake, you are a robber. Because ameinvest kwako, umekuwa vile ulivyo kwa sababu ya sometimes watu hawajui the pains that most men of God go through. Ndio uweze kupata. Kuna uchungu, kuna kufunga, kuna kuomba, sometimes at the expense of their families. So serve him. Ukisikia ana haja, go an extra mile, tafuta kitu cha kumletea.
Walipoenda hivyo, Daudi akamimina kwa Mungu akasema, siwezi kunywa hii. Do you know it was a blessing on their behalf? Maana alimimina mbele za Bwana akasema, hii ni damu ya watu. Serve that man of God ambaye Mungu ameleta mbele ya maisha yako. Number 3 or 4, ukitaka priestly blessing, be a blessing to him. Uwe baraka kwake. Uwe baraka kwa maisha huyo kuhani. Na wakati unakuwa baraka kwake, anapofurahi kwa moyo wake anasema ubarikiwe, God blesses you. Natumai mtumishi wa Mungu ya kwamba umebarikiwa. Na ninajua ya kwamba Mungu atakubariki. Now you know what to do because it's a blessing that changes your life. I'm so glad that God has given me this opportunity to be able to minister to you. I'm humbled ya kwamba umechukua nafasi hii na wakati huu wote kuweza kunisikiliza. Use these keys, your life will change. Ni baraka hubadilisha maisha ya mtu, na nimekuonesha vile baraka inavyokuja. Kama haukuwa unafanya mojawapo ya mambo hayo, begin to practice. Weka kwa kazi mambo haya nimesema. Kesho masaa ya saa 10 nilisema ninaongea kuhusu the reality of blessings and curses. Nimekuonesha baraka vile zilivyo. Kesho nitakuwa ninaongea kuhusu curses. Laana ni nini? Zinafanyaje kazi kwa anga ya watu? Na kisha baadaye tutakuwa na maombi ya jumla. Nimekuwa maombi na bado niko maombi, nimekuwa nikikesha tu kanisani. Nashukuru Mungu kwamba nilipata neema hiyo, na nitakuwa ninamalizia hapo kesho. Tutaomba, God will do something major in your life. Now, nataka tu nishukuru Mungu kwa ajili yenu nyote. Unaweza uka-invite mtu na unaweza uka-share hii message. The living God will bless you. Nawatakia baraka, nawatakia Mungu kuwainua. Hivi tayari natumia priestly blessing na nena juu ya maisha yako. Mungu akuinue, Mungu akubariki na Mungu akutetee. Mungu asiwache ukakopakopa na wala asiwache ukaibika. Hii msimu ambapo watu wanaongea mambo ya ugumu, wewe na kuombea na nyumba yako ya kwamba usipitie hali yote ya ugumu. Uwe na ushuhuda mpya. Nilikuwa ninaomba nikisema, the Lord grant you a strange testimonies. Kuna shuhuda zingine unashuhudia, watu wanasema, are you sure this is real? Kuna vile Mungu anaweza akakubariki mpaka watu wanauliza, hii ni kweli ama ni fake? Yes, there are such blessings. I pray them over your life. Let me pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, ninakushukuru kwa watazamaji wangu. Wewe ndiye Mungu unayebariki. Sasa ninakuomba kwa neema yako, kule hatukufanya vizuri, utusamehe dhambi, utusamehe na makosa. Tulichelewa, hatukuweza kufanya kama vile ulivyotuagiza, lakini rehema tu iongee leo juu ya maisha yetu. Utubariki ee Mungu, na usimame kwa anga ya maisha yetu. Nena Mungu na maisha yetu. I pray that you may bless your people. Wamenisikiliza sasa, ninawanyoshea mkono. Bariki maisha yao, bariki nyumba zao, bariki watoto wao, hata vyombo vyao vya kukandia unga vibarikiwe. Naondoa laana kwa anga yao na visirani. Mungu aweke mbali na tabu na aweke mbali na kuonewa. Receive the blessings of God from today, and may your life never be the same again. God bless you and God keep you and cause his face to shine upon you. It is well with you in Jesus' name. Amen. God bless you. I am Pastor Benard. Namba yangu iko hapo. You can communicate with me. Kesho nitawawekea my email address so that we can interact. But you can use hii namba ya hapo 0720 758 369. You can use it even for WhatsApp. Na vile vile YouTube channel yetu kuna videos tumeupload. Search for Benard Oluoch utatupata. May the Lord bless you. Kesho tunabomoa laana katika maisha yetu. Mungu akubariki. Bye bye. I love you. Unaweza ukatumia namba hii vile vile kusupport huduma ambayo tumekuhudumia, kutoa sadaka na kupa hiyo nafasi, na Mungu atakubariki. That's one way you can be blessed. God bless you. Amen.
Sio kwa nguvu wala uweza, ni kwa Roho wako. Na kungoja, sitaweza.
Bila wewe sitashinda, bila wewe sitaweza, bila wewe nakuhitaji, nakungoja, nakungoja Bwana, onekana. Ulinipenda kwanza kabla nikupende we, ukaniita kwa jina langu, kanifanya nabii wa mataifa.
Nimeona watu wamelog vizuri.
Maisha yako wewe niokolewe.